Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya mwisho ambapo kila siku ya Ijumaa tunaingia katika mizani ya wiki. Tunaangalia ni jambo gani ama mtu gani ana ushawishi ama kuna kitu chochote ambacho anachofanya na jamii basi inakuwa ni yenye kuitikia na kukubaliana na huduma zinazotolewa ama usaidizi wowote ambao unaotolewa. Kumbuka kwenye kipindi chetu huwa pia tunaangalia kile ambacho kinachoendelea sio katika jamii peke yake bali asasi mbalimbali. Napozungumzia asasi leo tutazungumzia hospitali moja hapa jijini Nairobi. Wenyewe watatuelezea, nao wageni wenyewe wamekuwa wakitoa huduma vizuri sana kwa mwananchi, na nimepata kusikia jioni ya leo kwamba pia wana huduma fulani, iwe ni namna ambavyo wanaangalia masuala yale ya maambukizi ya maradhi ya ukimwi na wagonjwa wenyewe, iwe ni masuala ya watoto ambao wamezaliwa wakati ambapo muda wao wa kuzaliwa haujatimia, wanawahudumia vizuri sana na inakuwa ni kama ni kuwahudumia bila malipo yoyote na mambo kama haya. Lakini nao wenyewe leo watazungumzia zaidi kuhusiana na mambo kama haya. Upande wangu wa kulia, wa kushoto, naanza na Irene Tima ambaye ni msimamizi wa masuala ya mawasiliano hususan katika hospitali ile. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Ninaye mzee Njuguna hapa ambaye ni mmoja wapo watu ambao wamefaidika sana na huduma zilizotolewa katika hospitali hii. Hospitali yenyewe utaelezewa ni hospitali gani, na vile vile naye kiongozi ama mkurugenzi wa wauguzi ambaye ametoka katika hospitali hiyo pia vile vile. Karibu sana Madam Mary Kamau. Karibu sana. Labda tukianza na timu hapa, hii ni hospitali gani kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anayekutazama hivi sasa, na mnatoa huduma gani na kwa nini mko hapa sasa?
Hospitali ya Coptic ni hospitali iliyo ya kimishonari kuanzia hapo. Kwa hivyo hata watu wakifikiria huwa tunatoa matibabu ya bure, ni ya bei nafuu kwa sababu tuna operate kama hospitali ya kimishonari.
Ndio. Aha. Aha.
Na kwa sababu hiyo tumekuwa na growth ambayo imesababisha tukaweza kufungua hospitali kadhaa.
Aha.
Kwa wakati huu Mission iko na hospitali katika nchi tatu na Kenya ni moja yao. Kenya tuko na hospitali, the main hospital ambayo iko Ngong Road, na ndio sababu tuko hapa leo kwa sababu ya upasuaji uliofanyika katika hospitali ya Ngong Road.
Aha.
Kisha tuko na kliniki yetu ingine Industrial Area na hospitali nyingine Maseno, Vihiga County.
Vihiga.
Kwa hivyo tuko tayari kuhudumia wananchi kwa capacity yoyote ambayo tunapatiwa.
Aha. Aha. Kwa manufaa ya mtazamaji, kwa nini leo mko hapa?
Tuko hapa kwa sababu tulifanya surgery ambayo tunajivunia sana.
Aha.
Si kujivunia 100%, lakini tuna appreciate kuwa tuliweza kufanya kureplace mguu ambayo ilikuwa imekatika katika accident.
Ndio. Aha.
Na ndo kwa sababu tuko hapa leo.
Hizo habari tulizisikia kwamba muliweza kufanya upasuaji na mkaunganisha mguu wa mtu ambaye ulikuwa umekatika. Ina maana mguu wenyewe ulikatika mara mbili, kipande kimoja kando alikibeba mwenyewe.
Alikibeba mwenyewe. Alikibeba mwenyewe na matron ndo actually atatuelezea hiyo story yote.
Aha. Karibu sana mkurugenzi ambaye anasimamia wauguzi pale katika hospitali siku hii ya leo.
Asante.
Hebu tuelezee hii taarifa. Ni kweli kwamba kuna mtu alikuja pale mgonjwa akawa amebeba mguu wake ulikuwa umekatika?
Hiyo ni kweli. Huyu mgonjwa alipata ajali akitoka Embu, akitoka Meru akielekea Meru, na akapatwa na ajali hapo. Na wakati alipatwa na ajali, wengine walikufa, lakini yeye akarushwa nje kwenye nyasi na kwa mteremko, na akapoteza fahamu kidogo, lakini kutoka hapo alipata fahamu na akaona ya kweli mguu hana, imekatika. Alichukua hiyo mguu yake akajifuruta juu mpaka mahali mama mwingine alikuwa na gari akamchukua kutoka hapo na akamkimbiza kwenye hospitali ya Embu level 5, na kutoka hapo akalilia wa madaktari na wa nurses na akamwambia tafadhali, hii mguu inaweza kuunganishwa.
Aha. Ya karibu. Aha.
Na madaktari wakapiga simu kutoka Nairobi, wakaongea na madaktari wa plastiki, That wapasuaji wa plastiki, that is plastic surgeon.
Aha. Aha.
Na kutoka hapo akamwambia ni hiyo kuna uwezo hiyo mguu inaweza unganizwa, na wakaweka hiyo mguu kwenye barafu na wakazuia damu ile ilikuwa inatoka, na wakakimbiza mpaka Nairobi Coptic.
Aha. Aha. Aha.
Vile walipiga simu wakasema kunaye mgonjwa ako njiani, naye hospitali ilijiweka tayari, madaktari wakawa sawa, na watu wa chumba cha upasuaji, nurses na anesthetists wote wakajiweka tayari.
Aha. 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 Ndio. Ndio.
Vile alifika ilichukua muda ya masaa 6, 6 hours, na wakafika hospitali.
Aha.
Kufika hospitali walipata madaktari wote wanawagoja, na akakimbizwa kwa chumba cha upasuaji na kazi ikaanza hapo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni upasuaji ilichukua muda mrefu kwa sababu ilikuwa na timu ya madaktari tatu.
Mhm. Mhm.
Alikuwa na wale wa plastiki, that is plastic surgeons, na walikuwa na wale wa orthopedic surgeon, na walikuwa na also wale wa kumfanya alale vile surgery ilikuwa inaendelea.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na wakafanya kazi kwa masaa 12 usiku mzima mpaka asubuhi, na waliweza kuunganisha hiyo mguu.
Aha. Aha. Ngoja. Mary, mguu uliunganishwa.
Yes. Yes.
Upasuaji wa saa 12.
Yes.
Mguu ukarudishwa vile ulikuwa.
Ulirudishwa vile ulikuwa, isipokuwa kuna mahali sehemu ya hiyo mguu ambaye mifupa ilikuwa imevunjika sana, na hiyo ikabidi orthopedic surgeon ambaye ni Bwana Michael Alphonse, na aliweza kukata hiyo sehemu na akaunganisha kipande ile ilikuwa sawa na ile ingine ilikuwa pande kando yake,
Aha. Ndio. Mhm. Ndio. Aha. Aha. Kumaanisha sasa urefu ulipungua.
urefu yake ilipungua. Yes.
Asante sana muuguzi, asante sana kwa hayo, lakini tutarudi kwako. Kuna mzee hapa, karibu sana mzee Jones katika studio zetu siku hii ya leo. Wewe sio mmoja wale ambao miguu yao ilikatwa, lakini pia una kisa chako ambacho kupitia hospitali hii ni kana kwamba maisha yako yaliweza kusaidiwa vyema sana. Tuelezee tu kwa ufupi, kwa nini uko hapa?
Leo niko hapa jioni hii ili kueleza ile imefanyika ili nipate kupata nafuu kwa ile ilitendeka kwa mimi.
Ndio.
Kwa ufupi, nilipata ajali ya kupigwa na wakora marisasi kwa hii miguu yangu yote mbili.
Aha.
Ukifanya namna hii utaona 206, year 2006 nimekuwa nikitibiwa on and off na nimefanyiwa 14 surgeries, 14, na iliendelea namna hiyo, nikapata ile tunaita post traumatic complications.
Ndio. Aha. Aha.
Iliendelea ikawa zaidi mpaka last year January nikashindwa kutembea, nikaenda kwa wheelchair.
Ndio. Aha.
Halafu nikaanza kutafuta sasa usaidizi, halafu nikaelezwa na madaktari nikienda Coptic nitapata hiyo matibabu, na ndio nilipelekwa huko na daktari mmoja anaitwa Dr.
Mhm. Mhm. Mhm.
Obachi.
Mhm.
Halafu wakanifanyia upasuaji last year kwa sababu miguu yote ilikuwa paralyzed.
Mhm.
Sasa ile mguu moja hii yote chini ilikuwa naweza fungua hii yote, yote ilikuwa imepooza kwa sababu hii saa ile nilipigwa risasi hii ilikuwa fupi.
Unaweza fungua tu tuone. Miguu yote ilikuwa imepoza. Aha. Aha.
Sasa nikitembea nilikuwa natembea namna hii, ika affect spinal cord.
Aha. Aha.
Sasa huko kwa spinal cord huko chini,
Ndio. Endelea tu.
huko kwa spinal cord huko chini nikitembea, sasa spinal cord ili bend, alafu nerves kawa compressed hapa chini sasa mpaka saa hii nimefungwa mshipi hapa.
Aha. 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 Ndio, ndio, ndio.
Sasa kusukuma nerves, kusukuma ya miguu ya chini ikawa paralyzed.
Mhm.
Sasa nikaenda kwa wheelchair.
Mhm. Aha.
Sasa kwenda huko nimefanyiwa upasuaji, nikafanyiwa upasuaji mwezi wa 4 last year 26, 2017, alafu na October na February hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka wakati huo nikawekwa chuma huko kwa waka align the spinal cord.
Mhm. Ndio, ndio, ndio.
Alafu wakaiweka chuma pande zote mbili ili ipate nguvu.
Aha.
Sasa kutoka wakati huo sasa nini ikaanza kuflow from the brain through the nerves, tunaita, sasa tunahitaji namna hii.
Aha. Damu.
Cerebrospinal fluid.
Ilikuwa ina, unajua nguvu inatoka kwa ubongo, inatembea through the spinal cord.
Ndio. Ndio.
Na sasa hapa vile ilikuwa imesukumwa na ile bend, haikuwa ikipata nguvu kutoka kwa brain.
Aha. Aha.
Sasa ile ilikuwa aligned na ikawekwa kwa chuma mbili, nimewekwa chuma mbili namna hii kwa spinal cord.
Sasa ujumbe unatoka na unafika mpaka huko chini.
Sasa unafika kwa mguu. Sasa wakati huu, wakati niliwekwa namna hiyo, nimekuwa kwa wheelchair, lakini sasa miguu imekuwa mzuri.
Aha. Mhm.
Sasa naweza tembea, unaona, naweza sasa naweza simama, natembea na sitembei sasa na wheelchair, even now I can stand now.
Mhm. Hautembei tena na wheelchair?
Kutoka wakati huo sasa naweza simama, si unaona?
Aha. Ndio.
Na hata mguu naweza chukua sasa. Yote yote.
Sasa ni kama hisia zimerudi za miguu.
Sasa zimerudi kabisa.
Aha.
Inabakia tu kidogo, maybe within the next 3 weeks or 2 weeks takuwa natembea tu.
Aha. Aha.
Otherwise wamenifanyia kazi mzuri.
Aha.
The place is good.
Mhm.
The hospital is fully equipped.
Mhm.
Kwa sababu kama vile nimekuambia nimefanyiwa 14 surgeries.
Ndio.
Comparing with other hospitals, ukienda theater yao, it is fully equipped. I can assure you.
Vyema kabisa. Labda Atimu, upande wako ni hospitali ambayo mara nyingi unapotembelea wagonjwa pale unakuta kuna raia kutoka wa nje ambao ni wataalam hawa. Hawa ni watu gani hasa, labda kwa manufaa ya mtazamaji apate kuelewa? Ndio.
Asante sana kwa hilo swali, kwa sababu watu wengi huwa hawaelewi tumetoka kutoka kwa background ipi.
Ndio. Mhm.
Na kwa sababu ni hospitali ya kimishonari kutoka Egypt, madaktari ambao tuko nao ni resident doctors.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo hawa resident doctors ndo hao pengine watu wangeuliza ni wa kiasili gani, lakini kwa mtazamaji anayeangalia ni wa kutoka Egypt, Misri ukipenda.
Ndio. Mhm. Ndio.
Ni wa kutoka Misri.
Na wamekuwa wakisimamia hospitali nzima na matibabu yake kwanza huwa yako chini sana na vitu kama hivyo. Kwa nini inakuwa hivi? Kuna kitu kinarudi kwa jamii?
Yes, kuna kwa sababu ni kwa asili ya kimishonari huwa tunajiita not for profit kwa sababu hata ada tunazozitoza bado zinarudi kwa jamii, kwa sababu tuko na program ambazo zinaangalia yatima, zinaangalia wajane, bado kuna watoto tunapeleka shuleni.
Mhm. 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 Aha.
Tuko na particular rehabilitation home inaitwa Raha Kids.
Mhm.
Kwa hivyo hii pia inatoa vijana, the boys kutoka kwa street, then tuna rehabilitate.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo hizi ndo vitu zote ambavyo hata ukilipa kodi yako unajua inaenda kusaidia maisha, kubadilisha maisha ya mtu.
Vyema kabisa. Labda muuguzi kwa upande wenu pia ametaja baadhi ya programs na kuna program moja ambayo mnaofanya pale ya kusaidia wale watoto ambao wamezaliwa wakati ambapo muda wao haujafika, na ni program ambayo mnaifanya bila malipo ama malipo ya chini sana.
Yes.
Tuelezee kuhusiana na program hii.
Hiyo ni unit inaitwa newborn unit, na newborn unit inakuanga na watoto wachanga, wengine ni wale hawajafikisha masiku ya kuzaliwa,
Ndio. Aha.
wanakuwa hawezi kaa wakiwa nje.
Mhm.
Kwa hivyo tuko na vifaa au incubators, wanawekwa incubators, na kwa hiyo unit tuko na incubators kama 14 ambaye zinasaidia wao watoto.
Mhm. Wanawekwa kwenye incubators zile. Ndio. Aha. Aha.
Tunawalea wakiwa ndani ya hizo incubators mpaka tunawapatia kwa mama zao.
Mhm. Mhm.
Na huko huko bado tuna matibabu ingine, tunahudumia watoto wengine ambaye watoto wakizaliwa unapata baada ya masaa 24 wanapata rangi inaanza kugeuka ya yellow, ya njano.
Mhm. Na kuwa njano. Ndio.
Na sasa hapo tuna vifaa au vifaa za kupunguza hiyo yellowness ambayo tunaita phototherapy.
Aha.
Tuko na 6 aina hiyo, na tena tuko na ventilators, na hiyo sio kwa hospitali mingi wako nazo, ambaye hiyo ni vifaa ya kusaidia watoto wale wachanga kupumua.
Aha. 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 Mhm.
Tuko na hizo, tuko na 2, na tuko na zingine mashine za CPAP ambayo also zinasaidia watoto.
Mhm. Ndio.
Na tuko na success kubwa sana, watoto wanazaliwa wakiwa miezi 7 na tunaweza kuwachunga, kuangalia, kuwahudumia mpaka tunawapatia wazazi wao.
Mhm. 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 Vyema.
Yes.
Mradi mwingine ambao pia mnafanya ni ule kwenda kwa jamii na kupeana mawaidha hasa kuhusiana na maradhi ya virusi vya ukimwi na vitu kama hivyo. Sijui kama unaweza zungumzia kuhusu mradi huo na ni vipi mnaweza fikia jamii zaidi.
Asante. Mradi huu ambao unashughulikia watu wanaoishi na virusi, tulianzisha senta mwaka wa 2004.
Mhm.
Na kutoka wakati huo hiyo senta imekuwa mpaka, na tuko nayo kwa nchi zote ambazo Coptic ina hospitali, na tuko na program ambazo zinaangalia watu wakubwa na pia watoto.
Aha.
Kwa hivyo ni parallel program ya watu wakubwa na watoto.
Aha. Ndio, ndio.
So kwa hiyo program tunapima, tunatibu pia, tunatoa dawa.
Aha.
Na kwa hii program tumewezesha watu wanaoishi na virusi wawe na fulfilling lives, kwa sababu si ati ukipimwa leo, na pia I think ningependa kuchukua nafasi hii kuencourage watu kupima, kwa sababu ukipimwa haimaanishi leo leo ni maisha yako itakwama on the spot.
Ndio. Mhm.
No, bado unaweza kupata madawa na ukaendelea kuishi a very fulfilling life, hata kwa watoto.
Mhm. Aha. Kwa watoto labda hisia zao zikoje wanapofahamishwa kwamba unaugua huu ama ugonjwa huu wa ukimwi?
Ni nzito na
Na munawachukulia vipi? Munawaangalia vipi?
Watoto kwa kawaida ni very delicate. Kwa hivyo tuko na steps ambazo tunachukua kwa kufanya kitu inaitwa disclosure.
Ndio. Aha.
Disclosure ni sababu wakati mwingine unapata ni mzazi alikuwa nayo akampa mtoto, ama mtoto maybe hana wazazi, walishakufa akiwa mdogo, sasa analelewa na yaya.
Mhm.
So yaya akimleta, tuko na mtoto ambaye amepoteza wazazi.
Mhm. Mhm.
So kwa kuanzia they are very scared. Lakini kwa uzuri tuko na counselors ambao huwa wanapeleka watoto through counseling mpaka ambapo watajikubali wenyewe, kwa sababu ukijikubali inaboresha matibabu na hata vile
Aha. Aha. Zungumza tu kwa lugha ya Kiingereza vile unavyojua.
vile unajikubali na vile unaendelea na treatment, because kuna kitu inaitwa adherence.
Ndio. Aha.
Na hii adherence ni kuna steps unafaa kuchukua wakati unapomeza dawa kupunguza opportunistic infections.
Aha.
Kwa hivyo ndio tukisaidia kwa watoto kujikubali, tunapata hata wakienda shuleni they live very fulfilling lives.
Mhm. Mhm. Vyema, mradi mizuri hiyo, lakini katika kumalizia mahojiano yetu, bila shaka mwisho wa siku kuna kitu ambacho kinarudi kwa jamii kutokamana na huduma zinazotolewa katika hospitali hii. Kumalizia upande wako, labda katika shughuli unazofanya, unawaambia nini Wakenya kuhusiana na hali ya kusaidia kuimarisha jamii zisonge mbele kwa pamoja, licha ya kwamba tumekumbwa na changamoto nyingi sana? Mm.
Mimi ningetaka kusema sana sana niongeleshe juu ya wauguzi nurses katika nchi ya Kenya.
Ndio, ndio.
Wanafanya kazi mzuri sana, kwa sababu kama sasa hiyo upasuaji ilifanyika, daktari walifanya masaa 12, lakini hiyo kazi ingine yote ya kuosha mgonjwa, kumpatia chakula, kumpatia mandawa, ni wauguzi walifanya hiyo kazi.
Aha. Aha. Wauguzi. Ndio. Aha.
Ningetaka kuwapatia mtisha, niwaeleze tafadhali muendelee na hiyo kazi njema mnafanya, mnahudumia Wakenya kwa njia nzuri sana.
Aha. Aha. Asante sana mzee wangu. Kumalizia, labda tunakuona sasa unasema unatembea, mguu unasonga, labda katika siku za usoni utaanza kukimbia. Una imani yani, una matumaini gani siku za usoni?
Hiyo ni kweli, na ile ningetaka kusema, ningeambia Wakenya wenzangu wajue hapa Kenya we have the best brains, I can assure you.
Eh.
Vile nimekuwa mahali nimetoka, hata hakuna haja ya kwenda kutafuta matibabu huko nje. We have the brains here, tuko na all the equipments here.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile kitu ambao unaona mimi kama watu wengine hawajui ni mahali the right place to go.
Mhm.
Kwa hivyo watu wanataka civic education, wajue ukienda kama tuseme kama hospitali kama Thika, madaktari huko wanaona haiendi mzuri, there is another level up. Unaweza kwenda kutoka hapo unaenda mpaka the highest, the referral hospitals.
Mhm. Aha.
So the systems are very good here in Kenya and we are getting the best type of treatment, and especially kutoka kwa hawa Coptic.
Aha. Aha. Kumaanisha ni aha.
Nimefurahia kwa sababu hata kitu niona extraordinary when you are at the
Kumalizia tu mzee, muda uturuhusu kumalizia.
they are doing their best and it is one of the best hospitals we have in Kenya.
Aha. Asante sana John Njuguna Ng'ang'a, tunakutakia kila laheri. Irina team, kila laheri katika shughuli zenu na muuguzi hapa, mkuu wa wauguzi hapa katika hospitali ya Coptic. Asanteni sana Mary kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Upasuaji uliofanyika katika hospitali hii ni upasuaji wa kivyake, maanake unapotoka na kiungo chako katika ajali ambayo ulikuwa umepata na uje nacho mpaka hospitali na madaktari wakupe imani kwamba inawezekana. Kenya tumepiga hatua sana katika masuala haya ya matibabu. Tujiangalie tunataka kufika wapi na tuweze sisi wenyewe kwanza tuanze kujipa imani kwamba inawezekana. Manake kama Njuguna hapa alipigwa risasi akafanywa upasuaji mara 14, alikuwa hawezi kutembea, lakini leo anajikokota, kesho labda atatembea. Bila shaka hii ni safari ndefu na ishara tosha kwamba hakuna lisilowezekana. Naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa zetu za Dira ya Wiki hadi kwenye hii mizani ya wiki. Tukutane tena panapo.